And if you didn't know it, it's now official that the Wapemba community, originally from Tanzania, are now the 47th tribe of Kenya after the process of issuing them with the Kenya ID cards kicked off today morning in the county of Kilifi. Now, the exercise was led by Immigration and Citizen Service Principal Secretary Julius Bitok. Tobias Chanji attended that one-of-a-kind event in Kilifi.
It was dance and jubilation for the hundreds of the Wapemba community who turned up at Karisa Maitha grounds in Kilifi town to officially mark the end of their stateless nature. It has been a long journey for the community, who are originally from Tanzania but settled in the counties of Mombasa, Kilifi, Kwale and partly Lamu. Most of them are experts of deep-sea fishing.
Sisi tulipoanza prosesi hii kuweza kufuatilia, tulikuwa na watu wenzetu ambao kuwa walikuwa hawakutaka kufuatilia kwa sababu walikuwa ni waoga. Katika watu ambao kama ni waoga katika nchi hii ni watu wanaitwa Wapemba.
The process of recognizing the community, who about 7,000 members, will go on for an entire month. Today's exercise was launched by Immigration and Citizen Services Principal Secretary Julius Bitok.
Leo ni siku ambayo mambo ya ubaguzi unaisha kwa Wapemba. Ubaguzi wa mambo ya kazi itaisha, na mmesikia gavana amesema. Ubaguzi kwa mambo ya afya utaisha. Ubaguzi mambo ya shule umeisha. Ubaguzi kwa mambo ya uvuvi umeisha.
Leaders present lauded the move, saying the community will now live in confidence with other 46 Kenyan tribes.
Na ilikuwa inasikitisha, leo nimeona wale ambao wameanza kusajiliwa kwamba kuna mtu anajiita Charo tu ili awe na uwezo wa naye kupata huduma hata hospitali, lakini hawezi kuwa na ile asilia ya jina lake kama ni Hasani ama ni Ali, lazima ajiite Charo ama Kazungu ili aweze kupata msaada. Hiyo sasa pia ni historia sasa.
Hawa wanajua kazi ya baharini. Usigawe pesa ya blue economy kabla hujaweka Mpemba.
The registration of Wapemba and Makonde communities who reside in the coast now leaves out the Warundi, who have also been agitating for same recognition since the 1950s.
Dear Wapemba.
Tobias Chanji, KTN News, Kilifi County.
Right, it's about 7 minutes past the top of the hour. Our discussion with the two gentlemen begin in a while.